ونستغفره ونسترشده ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم نسألك يا ربنا يا إله الأولين والآخرين أن تعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا بالموجبات الندامة في الحال والمال، إنك سميع قريب مجيب الدعوة برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli، wa ba'd. Leo insha Allahu taala tutaanza kusoma kitabu Usulul Imani fi Dhawi lkitabi wa Sunna, akituwafikisha Allah mtukufu kama tulivyopanga. Na kitabu hiki ni nukhbatun min alulama, yani ni wanawazuoni wawili watatu ndio waliokaa wakatoa kitabu hiki, kama watakavyotajwa huku mbele tutawaona baada ya hii tamhidi tunayokwenda nayo ya Dr. Saleh Ibn Saadi As-Suhaimi na wengineo. Baada ya kutolewa na wanawazuoni hao ambao ni members wa jopo la watoaji fatwa katika mamlaka Saudia Arabia, kikapelekwa kwa Maali Sheikh Ali Sheikh Saleh Ali Sheikh ili akipitishe kitabu hichi baada ya kupitishwa au kutolewa na wanawazuoni hao. Wakampelekea kama walivyompelekea hiyo Alfiqhu Almuyassar fi Dawi Alkitabi wa Sunna, lakini inaonekana kwamba hii imetangulia kwanza, alafu ndio ikafuatia ile fiqh tunayosoma katika siku zetu za Ijumaa ambayo ilikuwa Ijumaa na Jumamosi. Kwa hivyo maudhui kuu ya kitabu ni usulul imani, misingi ya imani. Na kadiri tutakapokuwa tunakwenda kwenye hichi kitabu tutahisi kwamba kila mmoja katika sisi kumbe bado hatukufikia katika ile grade ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaitaka. La nuzaki ahada, na tumtakasi mtu. Kilichonipelekea nipate hamu hasa ya kukisomesha kitabu hichi ni baada ya kuwa nakipitia naingia ndani. Nilikisikia siku moja kumsikia shekhe mmoja anasomesha, akakitaja kitabu hichi Usulul Imani fi Dhawil Kitabi wa Sunna. Jina lake tu nikalipenda ndani ya nafsi yangu, kwa sababu akilini mwangu ilikuwemo ile Alfiqhu Almuyassaru fi Dhawil Kitabi wa Sunna. Nilipokuta hiyo ikanijia hamu ya kwenda kukinunua kitabu hichi. Kipindi kile niko kule na hifadhi Qurani, nikakinunua. Baada ya kukinunua nikapitia kurasa mbili tatu, nikaona utamu, lakini kipindi kile kuna mambo yananishughulisha, sikuwa na muda wa kupitia kitabu kizima. Kakifunga kaweka pembeni. Siku zimekwenda mpaka nimerudi, tumeanza kusoma na yule hivi. Lakini baada ya siku moja katika masiku nyumbani kule na tafuta kitabu chingine, wakati napitia vitabu kwenye rafu ya vitabu natafuta kitabu chingine, nikaja nikakiona hichi, nikakikumbuka, nilikuwa nishakisahau kama kipo. Baada ya kukikumbuka Na sisi tulikuwa tuna mpango wa kutafuta kitabu cha kukisoma, tulipointi Ahkamul Janaizi, nikasema hebu ngoja nikiendelee kukipitia hichi ndani. Wallahi, wakati ninakisoma kitabu hiki nafsi yangu huwa inatetemeka tetemeka kidogo, kwa sababu bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja anajua nafsi yake mwenyewe. Wakati nasoma huku nahisi hasa haya maneno kama na pointi wa mimi binafsi, vile vijitabia tulivyo navyo na dini yetu ya Kiswahili Swahili ya kimazoea zoea, nahisi hasa kama hawa wanawazuoni wananiambia mie kwanza binafsi. Nikahisi kwa mujibu wa jamii zetu zilivyo, iko haja ya kukifikisha kitabu hichi kwa nguvu zote, na tumuombe Allah taufik na atupe sadada, na maneno yetu kabla ya kuanza kuzungumza chochote yawe ni kama aliyosema Nabii Musa, rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani, fungua mafundo yaliyomo katika ulimi wangu, yafqahu qawli, ili yafahamike maneno yangu vizuri. Moyo wetu ikae sawa sawa kupokea kinachokuja. Haya mambo ni ya akida na ya mambo ya itikadi. Kwa vile watu wamezoea mambo ya jadi ya mababu zao, lazima kwa namna moja au nyingine tutawagusa kwa namna moja au nyingine, ima kwenye mambo ya shirkiyat au itikadi. Na najua wakati tunaendelea kusomesha mambo haya, vita vitakuwa vikubwa baina ya ahlul bid'ah, masufi na wengineo, wazushi wenye kuabudu makaburi na wengineo, wenye kuabudu miti, mapango na mengineo, wenye mizimu yao kwenye mito ya baharini huko na mengineo, kila kabila na mambo yao, wenye mambo ya ziara, kwenda kutembelea makaburini, kugaragara na kila vurugu wanazozifanya watu. Mimi najua kwamba hayo yatakuja, yatatokezea na utakuwa ugomvi mkubwa, lakini kwa ajili ya Allah, lengo letu sio kuweka ushindani baina ya Waislamu na kuwagawa Waislamu. Lengo letu ni kuwafahamisha watu wapi penye haki. Tunaelewana vizuri? Sio kwamba watu wakikhtalafiana kwenye madhehebu hakuna kauli ya haki. Isije kasema hivyo, maana imezoeleka hivyo, hususan katika yale mambo makubwa makubwa. Watu hukimbilia kwenye chaka la madhehebu ya Imam Shafi maskini. Lakini si madhehebu yetu Mashafi, kwa mambo haya ni kimadhehebu. Ndiyo, hata kama ni mambo ya kimadhehebu, lazima itakuwepo masala yaliyopewa nguvu. Ni dalili zipo na ufahamu wa sahihi upo waliofahamu masahaba ridwanullahi alayhim. Kwa hivyo tunajua tunasoma haya mambo yanatugusa, na lengo letu ni kubadilika, sauti zifike mbali. Sisi kwanza tuanze kubadilika kitabia, alafu sauti isambae, Allah ifikishe popote pale ambapo anapataka kuifikisha, watu wabadilike kwa tabia tulizonazo. Mambo yapo kinyume kabisa na dini ilivyo na wakia tunavyoishi sisi, tofauti kabisa Allah subhanahu wa ta'ala alivyotaka. Allah akaamrisha watu wavae mavazi, si wanawake si wanaume wanavaa mavazi kinyume na sheria. Lakini ukiyasema hayo ubaya unaanza, kwa sababu marafiki zangu mimi binafsi si ndio nasomesha hapa, walionizunguka wako hivyo, watu waswali na majinzi, watu waswali na vijezi. Sasa nafsi yangu kama vile kama hakuna takwa, itanijia hofu kidogo kusema, kwa sababu nahisi hapa namsema fulani, tunaelewana vizuri, na pengine shehe kama mimi, huyo fulani ninamsema ndio hungai 2000, 3000, 4000, utasema wewe sema nikimsema usi ndo basi sipate tena pesa ya vocha. Hali zinakwenda kama hivyo, lakini tutasema Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, wa qulil haqqu min rabbikum, iseme haki itokayo kwa Mola wenu. Waambie watu hii ndiyo haki kutoka kwa Mola wenu. Faman shaa falyu'min, atakaye amini, wa man shaa falyakfur, atakaye akataa. Sawa. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala tutakwenda taratibu kwa mujibu wa viwango vyetu vya usomaji wa vitabu, na Allah tuwafikishe katika haya yaliyoandikwa humu, Allah tunufaishe kwa vile ilivyolengwa na wanawazuoni hao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muqaddima. Muqaddima bimaana utangulizi. Kabla ya kuingia kwenye maudhui hasa zilizolengwa, kwanza tunatanguliziwa. Kwa nini? Kwa sababu man lam ya'rif qadra shay'in la yuaddi haqqahu. Huu ni msemo ambao unahitajika uandike kwa wino wa dhahabu. Yule ambaye hajajua thamani ya kitu, kiwango cha kitu, wallahi hawezi kukitekelezea haki yake. Unaelewa vizuri? Siku moja katika masiku yaliyopita, miaka mingi imepita, kulikuwa kuna watoto wadogo wawili nyumbani hivi, wanalingana umri, labda wamepishana kwenye miezi hivi. Watoto wale mama zao ni ndugu. Alipokuja mama wa huyu mmoja, ambaye huyu wa pili atakuwa ni hali yake au mamake mdogo, tunaita hivyo sisi, Kipindi hicho inatumika ile shilingi 20 lile, akampa yule ambaye ni khalo shilingi 20, akampa na mwanawe shilingi 50. Lakini kiuhalisia shilingi 50 umbile lake dogo, shilingi 20 umbile lake kubwa. Mwenye mama akaona wivu, kwa nini huyu hana, yani si mama yake kapewa pesa kubwa, mimi nimepewa pesa ndogo. Ambaye hajui thamani ya kitu hawezi kukipa haki yake. Unaona vizuri eh? Kwa kaanza kurusha vurugu pale, vurugu, mimi nataka kubwa, mwanangu hii ndo kubwa. Hapana, kubwa vipi? Mnanifanya sina akili. Kumbe hana akili kweli, mnanifanya sina akili mimi, kipesa kidogo na hivi na hivi, kumbe hana akili kweli, maskini. Haya, mwisho wa siku, ili ugomvi uamuliwe, ichukuliwe ile shilingi 20 apewe yeye, ambaye haya mpe 50 tena pamtupia, chukua huko. Haya, lakini ni ndugu au sio? Wanalelewa pamoja, ikabidi watoke ende dukani pamoja. Kufika dukani kule, kwa vile zama zile shilingi 5 natumika bado, au sio? Kulikuwa kuna vileja vileja vidogo vidogo vya shilingi 5 5. Kwa maana mwenye shilingi 50 bila shaka atapata 10, au sio? Mwenye 20 apata 4. Wale wakenda, mimi nataka vileja vyote na huyu nataka vileja vyote. Tahamaki ukafungiwa furushi tena vileja 10, yeye kapewa 4. Bi mdogo akaona nyumbani nimeanza kuonewa na dukani nakuja kuonewa vile vile. Jamani, mimi si nimetoa pesa kubwa, kwa nini napewa kidogo? Anaambiwa mama, hii ni ndogo kiumbile, kiilivyo halisia dhati yake, lakini haki yake ni kubwa kuliko hii. Ikabidi uanze ugomvi sasa pale, nipe vileja vingi, chukua vidogo. Na huyu sasa kwa vile kishaviona vingi, mtoto ndo mtoto, hataki kutoa sasa, alimradi ukienda ugomvi. Na kusudia kusema asiyejua thamani ya kitu hakipi haki yake. Lau angelijua kwamba hii 50 hii ndo kubwa hii, asingeling'ang'ania kupewa shilingi 20. Kwa hivyo kwanza uambiwe, kabla ya kufahamisha hicho kitu kilivyo, kwanza uambiwe hichi kitu hasa ni nini, definition yake hicho kitu ni nini, upewe utangulizi wake. Ukikuingia vizuri ukafahamu ni nini, hapo sasa ndo wakati unakitekeleza kile kitu, tekeleza kwa ukamilifu na ihtimamu nzuri sana. Ndio maana Allah akasema innama yakhsha Allah min ibadihi alulamau, kwa hakika watakaokuwa na tabia ya kumwogopa Allah katika waja wake ni wasomi. Kwa nini akasema hivi? Kwa sababu wasomi watasoma nani Allah, wataijua haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hao watakapomjua Allah ni nani, ndio watakaomwabudu vizuri na kumwogopa vizuri. Yule ambaye hamjui Allah ni nani, ndio atakutikana anayafanya ya kuyafanya katika makatazo na anayawacha ya kuyawacha katika maamrisho. Muqaddima, utangulizi wa misingi ya iman. Kitabu kinaitwa Usulul-iymaan, misingi ya iman, fi dhawi lkitabi wa sunna, katika mwanga wa Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanawazuoni wameanza na himdi, na lazima mtu anapoanza mazungumzo aanze na himdi kisheria. Himdi ni nini? Himdi ni kumsifu Allah, kuziegemeza sifa zote za ukamilifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kusema alhamdu lillahi alladhi. Kwa watu wachache wachache wadogo wadogo kwenye lugha ya Kiarabu, wakiona alif na lam huwa wanamezoea sana kutambua kitu maarifa, si ndio? Ile tofauti ya maarifa na nakira, kwamba maarifa itakuwa na alif na lam na nakira ni ile ambayo haijaanzia na alif na lam. Na alama yake ni nini? Alama ya maarifa mwisho wake itamalizia na haraka moja ambayo ni kama ni dhamma itakuwa ni moja, ikiwa ni nakira zitakuwa dhamma mbili, dhamma tena, sio? Kwa ufupi inakuwa ni munawana, inatoa tanwini. Lakini alif na lam hii hapa sio maarifa. Kwa wale ambao wametabahari kidogo kwenye lugha ya Kiarabu wataelewa nini nasema. Tumeelewana vizuri? Alif na lam hii hapa inaitwa ni alif wal lam lil istighraq. Alif na lam ya kuzamisha. Kinachozamishwa ni hicho kilichoegemezwa na alif na lam. Kuzamisha manake unakusanya kila kitu, unazamisha chini, hubakishi kitu. Tumeelewana vizuri? Kwa hapa kimezamishwa nini? Alhamdu. Himdi ni sifa. Tumeelewana vizuri? Sifa imewekewa alif na lam. Alhamdu maana yake nini? Sifa zote. Ukitaka kusifu sasa ili usiaibike, basi peleka kwa nani? Lillahi, kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimsifu kiumbe, shekhe huyu bwana, shekhe huyu bwana, shekhe huyu bwana, siku atakayokuja kuiba pesa za watu utaaibika wewe, kwa sababu sifa zote ulimwegemezea binadamu ambaye si mkamilifu, hajafa bado, si ndio? Si shekhe yule bwana, mcha Mungu bwana, Yule kama unataka watoto wako wa kike peleka akawasomeshe ndani ya nyumba, wallahi hawatafika na chochote. Mimba moja baada ya mmoja, mmoja baada ya mmoja, kwa sababu binadamu si mkamilifu. Ulimsifu sana binadamu, lakini alhamdu, alif na lam ya istighraq zinazamishwa sifa zote. Ukitaka kusifu bila kuingia aibu, lillahi, sifa zote za ukamilifu ni zake Allah, alladhi, ambaye akmala lana ad-dina, amekamilisha kwetu sisi hii dini. Na utukufu wake na pahala ambapo anastahili kusifiwa ni pale alipokamilisha dini. Kitu chochote ambacho hakikukamilika yaonesha waundaji wake hawako katika hali ya ukamilifu. Si tunaona katiba zetu kila baada ya kipindi kinabadilishwa. Sasa hivi itawekwa katiba mpya leo, lakini baada ya miaka 10 inaonekana kwamba katiba hii kwa kizazi hichi kilichopo hakiwezi kuongoza hichi, tubadilisheni baadhi ya vifungu ili viendane na wakati. Hii ni kuonesha nini? Watengenezaji wa katiba ile hawakukamilika wao wenyewe, maanake hawana kujiamini. Mungu muumba alisema maneno hivi sasa ashapita miaka 1438, alisema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nakamilisha dini hivi ilivyo, haitobadilika tena huko mbele, si kwa kuzidishwa, si kwa kupunguzwa. Na huu ndio mfumo ambao mpaka mwisho wa ulimwengu utakuwa ni sawa tu, wala huhitaji kubadilishwa. Na kizazi chochote, nchi yoyote, mji wowote wataweza kuendesha maisha haya. Na atakayesema ya kwamba Qur'ani au katiba ya Mwenyezi Mungu aliyoikamilisha dini yake haifai, haiendani na wakati tulionao, ni kafirun murtaddun mukhrijun anil millah. Alhamdulillahi alladhi, sifa kwa ukamilifu ni zake yule ambaye Allah ambaye akmala lana ad-dina, ametukamilishia sisi dini, wa atamma alaina ni'ma, na akatimiza juu yetu neema zake Mwenyezi Mungu mtukufu. Wajaala ummatana, na akaujalia huu umma wetu, au unaweza kusema kwa Kiswahili chetu akaufanya umma wetu huu. Umma gani? Kwenye bracket katia ummat alislami. Hizi ni taratibu za usomaji wa vitabu. Bracket zake mara nyingi huzikuti zikatiwa ile bracket tuliyozoea. Unakuta hicho kichoro kama unachokiona hapo, hicho kinapoanza hicho mpaka kinapomaliza ndiyo bracket. Tumeelewana vizuri? Wajaala ummatana, akaufanya umma wetu, into bracket, umma gani? Ummata alislami, huu umma wa Kiislamu, khaira ummatin, ndiyo umma bora. Wabaatha fina, na akatuma kwetu sisi rasulan, mtume, minna, anayetokana na sisi. Huyo mtume huyo Allah kwa hikma zake akamfanya awe sawa sawa na sisi, wala si sawa kusema kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam ni binadamu lakini si kama binadamu. Sio sawa. Mtume ni binadamu kama wanadamu, kama Qur'ani ilivyothibitisha. Rasulan minna kwenye Qur'anul Karim, kama sikosei, katika suratul Jumaa, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan rasulan minhum, atokana na wao, hakumfanya malaika. Na ilikuja hujja kwenye Qur'anul Karim, wakasema laula unzila alaina almalaika, kwa nini tusiteremshiwe malaika sisi? Au sio? Na katika suratul An'am Allah akasema walau ja'alnahu malakan, lau tungelimteremsha malaika awe ndo mtume, la ja'alnahu walau ja'alnahu malakan, akasemaje? Walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan walabasna alaihim ma yalbisun. Kitu kama hivyo imekuja kwenye Qur'an al-Karim. Tungelimteremsha malaika awe ni mtume, tungelimfanya awe na appearance ya mtu, rajulan, sawa. Wala labasna alaihim ma yalbisun, na tungelimvalisha huyo malaika huyo vile vile wanavyovaa wao. Lengo la Mwenyezi Mungu ni nini? Ili wasije baadaye wakatokeza wengine wakasema, kama kweli Mwenyezi Mungu, kwa nini atuletee mtume sisi alikuwa malaika? Mtume hali, mtume hanywi, mtume huyu vipi huyu? Kwani tuletee mtume sasa sana sisi? Wa kana linsanu akthara shay'in jadala. Hivi ndivyo alivyo mwanadamu, akiletewa hivi atataka hivi, akiletewa hivi atataka hivi. Kwa hivyo katuletea mtume kama sisi, sivyo wanavyosema masufi, ni binadamu lakini si kama binadamu. Sasa ndo vipi mtu huyu? Ha? Punda lakini si kama punda. Vipi?
Huyu mpaka, lakini si kama paka huyu. Kwa nini? Kwa sababu anakula kashata. Vipi sasa mambo haya? Mathalan inaweza katokezea paka mmoja akafanya jambo ambalo paka wengine hawalifanyi. Tumeelewana vizuri? Je, tuseme huyu ni paka lakini si kama paka wengi, huyu si kama paka huyu. Vipi? Ni paka kama paka wengine, isipokuwa yeye tu huyu anafanya hivi. Ndivyo alivyo Rasulullah, ni mtu kama watu wengine, lakini yeye afunuliwa wahi. Kwa kule kufunuliwa wahi hakukumtoa katika ubinadamu, ubinadamu uko pale pale. Cheo chake, martaba yake ndiyo iliyomfanya awe hivyo. Tunaelewana vizuri? Rasulan minna, mtume anayetokana na sisi. Mtume huyo kazi yake kubwa, yatlu alaina ayatihi, anatusomea juu yetu sisi aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Aya zake ni Qur'anul Karim. Wayuzakina, na kazi ya mtume sallallahu alaihi wasallam anatutakasa, kututakasa na kila tabia chafu. Mtume anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimetumwa kuja kutimiza tabia njema, tabia nzuri, ndo kazi yangu. Watu walikuwa wakinywa pombe, basi sasa kunywa pombe. Watu walikuwa wakidhalilika kwa miji dude walioichonga wenyewe, miji sanamu, basi sasa hivi. Watu walikuwa wakioa wanawake waliolewa na baba zao. Zamani tabia iliyokuwa mbovu hii, unalala na mwanamke aliyelala na baba yako, vipi inaingia katika akili kwa salama? Hii ilikuwa ni zamani hivyo, ni tabia michafu michafu. Yaani mzee kaoa mke mmoja na mke mkubwa na mke mdogo. Watoto wa mke mkubwa anapokufa baba wanamrithi mke mdogo. Tabia hii ya utu kweli? Watu huwazika watoto wao wa kike wazima. Tabia ya utu kweli hii? Ndio inasemwa wayuzakina, Rasulullah kaja kututakasa na hii ni tabia michafu michafu. Wayuallimuna alkitaba walhikma, na akaja kutufundisha kitabu cha Allah na hikma. Na hikma inapotumika kwenye Quran, aktharul ulama wanasema ni sunna. Tumeelewana vizuri? Ingawa kwenye lugha ya Kiarabu neno hikma haliwezi kutranslatika likaja kwenye maana ya sunna, sivyo maana yake kilugha, asli ya lugha. Lakini kisheria likitumika neno hikma inatumika sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Lengo ni kufundishwa sisi kitabu cha Allah na tufundishwe sunna za mtume wa Allah. Tukiishi tuishi kwa mujibu wa kitabu cha Allah na kwa mujibu wa sunna za mtume wa Allah. Wassalatu wassalam, na swala na amani, ala man, ziwe juu ya yule ambaye arsalahu Allahu, amemtuma yeye Allah, lilalamina rahmatan, kwa walimwengu wote awe ni rehma. Yani rehma au swala na amani zimwendee yule ambaye ametumwa awe ni rehma kwa walimwengu, nabiyana Muhammada sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, ama baada ya himdi hiyo, fa innal hikmata, wanasema kwa hakika hikma au werevu, min khalqi ljinni wal ins, hikma iliyopo ya kuumbwa majini na watu. Tuelewe vizuri, jini na watu, sio shetani na mtu, sawa? Maana watu uchanganye hapa, shetani majini huitwa mashetani, au sio? Jamani, sio sawa hii. Shetani ni sifa mbaya ambayo anaweza kupewa mtu, na shetani ni sifa mbaya ambayo anaweza kupewa jini. Ikiwa ataishi kiubaya, anaitwa shetani. Mwenyezi Mungu anasema katika suratu Al-An'am, walau annana nazzalna alayhim almalaika wa kallamahum almauta wa hasharna alayhim kulla shay'in qubula ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah walakinna aktharahum yaj'alun. Kitu kama hivi imekuja. Kisha akasema wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa shayatin al-insi waljinni, hivyo hivyo tumejalia kwa kila mtume tunayemtuma hapa duniani aduwan, atakuwa na maadui wake. Kila mtume atakuwa na maadui wake, na kila ambaye atarithi kazi ya mtume atakutana na hichi. Alulamau warathatul anbiya, si ndio? Maulama wanarithi kazi ya mitume. Kwa maana hiyo wale wanaorithi kazi ya mitume watakutana nayo hii nini? Aduwan, watakuwa na maadui, shayatin al-insi wal jinn.
Mashetani wa kibinadamu na majini. Kumbe mashetani ni sifa, wanawezekana binadamu wakawa mashetani na wanawezekana majini wakawa ni mashetani. Tumeelewana vizuri? Alhikmatu min khalqi ljinni wal insi, hikma ya Allah ya kuwaumba majini na wanadamu, yaani watu, hiya ibadatullahi wahdahu, ni kumwabudu Allah peke yake. Hii ndiyo hikma ya Allah kuwaumba majini na watu, na wala sio viumbe wengine, wao hawahusiki katika hili. Kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu, wama khalaqtu ljinna wal ins, wala sikuumba majini na watu. Allah anakataa eh? Sikuumba majini na watu illa, isipokuwa nimewaumba liyabuduni, waje kuniabudu mimi. Akthar ya wanawazuoni walipolifasiri neno hili illa liyabuduni, hiyo ibada, wingi katika wanawazuoni wanasema illa liyuwahiduni, waje wanipwekeshe mimi peke yangu. Tumeelewana vizuri? Nimewaumba waje wafanye kazi hii. Zameni wakia ilivyo na lengo la Allah. Ndio maana nikakwambieni tukiyasoma haya maneno tutakuta uhalisia ulivyo na alivyotaka Allah tuishi ni tofauti kabisa. Leo hii lile jambo la dharura la haja limefanywa kwamba ndiyo shabaha na ndiyo lengo, na lile lengo la kuumbwa ndio imefanywa kwamba ni haja tu kidogo tu, tukaswalini mara moja yeshe ni kama manake kafuka mtu na haja yake, kakusanya mashehe, nisomeni kisomo hapa, kagaia mbili mbili. Imefanywa dini ni haja, lakini ile dharura ya kula, kutafuta mtu maisha yake akapata kula ili mwili wake upate nguvu, apate kumwabudu Mwenyezi Mungu vizuri, ile leo ndio imefanywa ghaya, ndio lengo. Watu wanaamka mpaka wanalala, watu wanawaza hayo tu, kutafuta maisha, kutafuta maisha. Jamani, hii ni dharura. Jamani, hii ni dharura. Lengo hasa ni ibada. Kila wakati akilini mwetu tulenge ibada. Vipi tunapata radhi za Mwenyezi Mungu katika maneno yetu, katika vitendo vyetu, katika kusikiliza kwetu, katika kutazama kwetu. Haya ndiyo malengo. Ama yale mengine madogo madogo haya kutafuta, haya ni dharura kidogo kwa haja. Lakini leo imekuwa ni kinyume. Hikma ya Mwenyezi Mungu kutuumba sisi pamoja na majini, hiya ibadatullahi, nayo ni kumwabudu Allah peke yake. Walidha, na kwa ajili hiyo, baada ya Mwenyezi Mungu kusema sikuumba majini na watu isipokuwa waje niabudu mimi, walidha, na kwa ajili hiyo, kana tauhid wal aqidatu, imekuwa tauhid. Tauhid maana yake ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu, yani kumfanya awe peke yake. Kana tauhid wal aqidatu, imekuwa hii tauhidi na itikadi as-sahiha, itikadi iliyokuwa sahihi, al-ma'khudhatu, itikadi yenye kuchukuliwa, min manbaiha, katika chemchemi yake, al-asli, ya asili, wa mauridiha, na chanzo chake, al-mubarak, kilichokuwa kimebarikiwa, kitabullahi wa sunnati rasulihi, ambacho chemchemu ya kuchukuliwa aqida pamoja na tauhidullahi ya asili ni itikadi sahihi ya Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hiya alghayatu, hilo ndilo lengo, alghaya shabaha, litahqiqi tilka alibada, kwa ajili ya kuihakikisha ibada hiyo. Mwelewa ibara? Wanasema wanawazuoni, Mwenyezi Mungu katuumba sisi kwa lengo la kuja kumwabudu yeye peke yake. Kwa ajili hiyo, kwa vile katuumba kwa ajili hiyo, basi imekuwa tauhidi na akida sahihi yenye kuchukuliwa katika chanzo chake na asili yake ambayo ni Qur'an na kitabu na Sunna. Tauhidi hiyo ndiyo lengo la kila Muislamu kwa ajili ya kuhakikisha ibada yake. Yanasema maneno haya ili kila mmoja katika Waislamu aazimie kuipata akida iliyokuwa sahihi, tauhidi iliyokuwa sahihi, ili kuzihakikisha hizo ibada zake ambazo Mungu kamuumba kwa ajili ya ibada zetu. Mshanielewa vizuri? Uipate tauhid iliyokuwa sahihi, uipate akida iliyokuwa sahihi ambayo huwezi kuipata pengine popote isipokuwa uingie kwenye manbaiha, chemchemi yake, asli yake, wa mauridiha, na kwenye chanzo chake almubarak, kilichobarikiwa, alkitabu wa sunna. Hiyo utaipata na kwenye kitabu na sunna. Ukiipata hiyo, hiyo ndiyo shabaha, ghaya, yaani ni malengo ya kila mtu, litahqiqi tilka alibada, kwa ajili ya kuzihakikisha hizo ibada tulizoumbiwa.
Fahiya alasasu, basi hiyo akida iliyokuwa sahihi, alasasu ndiyo msingi, liimarati hadha alkaun, msingi wa kuimarisha huu ulimwengu. Watu wote wakikaa katika itikadi sahihi ndiyo msingi wa kuimarisha ulimwengu huu na ndiyo usalama wake. Pakikosekana itikadi sahihi kwa watu wote, wengine wakawa na itikadi za kizushi, ndiyo sababu ya kuchafuka ulimwengu huu. Wewe utaniambiaje mimi kile ikifika mwezi wa Muharram nikamate panga nijipige nalo mgongoni, au nikamate panga nijipige nalo shingoni, au nikamate vijembe nijichinje chinje hapa, au niende kwenye makaburi nikagaregare? Mtu mzima na akili zangu, utaniambiaje maneno hayo? Ni itikadi potofu. Kwa hakuwezi kupatikana usalama. Na kwa vile itikadi potofu, tutawaambia bwana, hii ni itikadi potofu. Yule mwenye itikadi yake hatakubali. Vipi uniambie nafanya jambo potofu wakati baba yangu na babu yangu alifanya? Kwa hivyo wewe unawatia katika upotevu baba zangu na babu zangu. Sasa huo ndio ugomvi unaanza hapo. Usalama wa ulimwengu haupatikani hapo. Lau kama watu wataishi katika itikadi iliyokuwa sahihi, yenye kuingia akilini, yenye kuingia akilini, sio tulazimishane basi kama tunataka itikadi yote iwe moja, sote tuwe makadiria. Ehe, alafu baada ya hapo tukifika na sheria zetu tukaombe maiti. Vipi tumuombe mtu alikufa? Sio itikadi sahihi. Sote tuitane kwenye itikadi ya sawasawa, tukiwa na shida zetu tuelekeze juu mbinguni, tumuombeni Allah, tukiwa katika itikadi moja ya sawasawa. Hapo ndo penye usalama wa ulimwengu. Walidha fahiya alasasu, itikadi sahihi ndiyo msingi liimarati hadha alkaun, msingi wa kuimarisha huu ulimwengu. Wa bifaqdiha, na kukosekana kwake, itakapokosekana itikadi sahihi, yakunu fasaduhu, ndio itakuwa kufisidika kwa huu ulimwengu, wa kharabuhu, na kuharibika kwake, wa ikhtilaluhu, na kuingia dosari kwa ulimwengu, ikikosekana itikadi sahihi. Kama qala Allahu ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, lau kana fihima alihatun, lau ingelikuwa, lau ingelikuwa fihima, katika vitu viwili hivi, yani mbingu na ardhi, lau ingelikuwa katika vitu viwili hivi alihatun, kuna muabudiwa mwingine, illa Allahu, asiyekuwa Allah, yani kinyume na Allah, la fasadata, vingelifisidika vitu viwili hivi, si mbinguni si ardhini. Lakini kwa vile Mungu ni mmoja, watu wote wamwelekee Mungu mmoja, Mungu mwenye asiyependa kuwatesa watu. Wallahi thumma billahi thumma tallahi, wayafanyayo mashia, wayafanyayo masufi na makadiria na wengineo katika mambo ya kujipa dhiki za nafsi zao. Umeambiwa ufanye dhikri, ndio hivyo, piga kifua usiku tena usiku mpaka asubuhi, kuna mkesha mkesha kweli kweli. Mwenyezi Mungu hakutaka atajwe hivyo. Mwenyezi Mungu hakutaka kuwafutia watu madhambi kwa kujichinja, kujipiga vijembe. La, hii ni taadhibu ya nafsi yako. Mungu mwenye kuwapendea watu, mwenye kuonea watu huruma, hakutaka hivyo. Na ndo anasema angelikuweko Mungu mwingine nsiyekuwa mimi, wallahi la fasadata, zingelifisidika mbingu na ardhi. Fasubhanallahi, basi ametakasika Allah na kila upungufu, rabbil arshi, mola wa arshi, amma yasifun, kutokana na hivyo wanavyomsifia wao. Allah subhanahu wa ta'ala hayuko hivyo. Mungu hapendi hata siku moja watu wajadhibu nafsi zao. Katakasika Allah na hivyo wanavyomsifu wao. Kwa kusema hivi katuamrisha Mungu tufanye. La, Mungu anasema katakasika na mambo ya kuharibu ulimwengu na kutesa watu. Waqala subhanahu, na akasema tena Allah aliyetakasika, Allahu alladhi, Allah ambaye khalaqa sab'a samawatin, ameumba mbingu saba, wa min al-ardi, na akaumba ardhi vile vile, mithlahunna, mfano wa hizo mbingu saba. Hii aya inaonyesha dalili kwamba ardhi nazo ziko ngapi? Umeelewa vizuri? Allahu alladhi, Allah ndiye ambaye khalaqa, ameumba sab'a samawatin, mbingu saba, kisha akasema wa min al-ardi mithlahunna, na ardhi vile vile ni mfano wa hizo mbingu saba. Yatanazzalu al-amru bainahunna, huwa inateremka amri ya Mwenyezi Mungu baina ya mbingu na ardhi. Katikati hapa anapoishi viumbe, Allah huwa anateremsha nini? Amri yake. Lita'lamu, anateremsha amri yake Allah subhanahu wa ta'ala, lita'lamu, ili mujue, Anna Allaha ala kulli shay'in qadir, ya kwamba Allah juu ya kila kitu ni muweza. Anna Allaha, ya kwamba Allah ala kulli shay'in qadir, juu ya kila kitu ni muweza. Wa anna Allaha, na kwamba Mwenyezi Mungu vile vile mtambue nyinyi, qad ahata, kwa hakika amezunguka Mwenyezi Mungu, bikulli shay'in, kila kitu, ilman, kwa elimu yake. Kila kitu Mwenyezi Mungu amekizunguka kwa elimu yake. Ila ghairi dhalika min alayat, na nyinginezo katika aya za Qur'ani zenye kuashiria jambo hilo. Walamma kana ghairu mumkin, sikilizeni vizuri sasa haya maneno Mtapata kujua tunapokwenda kusoma hiyo itikadi sahihi, misingi ya imani ya Muislamu imejengwa vipi, kwa sababu kuna hali ambazo zawajibika Muislamu unyanyue mikono juu tu useme itikadi Ahlusunna wal Jamaa itikadi sahihi, hakuna itikadi nyingine. Kuna hali za kulazimu ufanye hivyo. Miongoni mwa hali hizo, sikilizeni vidume vinasemaje. Walima kana ghairu mumkin, na kwa vile imekuwa haiwezekani. Ghairu mumkin, haiwezekani. Nini haiwezekani? Liluquli, kwa akili za wanadamu haiwezekani akili ya mwanadamu antastaqilla, iweze yenyewe, antastaqilla, iwe na uwezo yeye yenyewe, hiyo akili hiyo, bila kupata msaada. Akili yako peke yako imekaa tu bure bure, ikapata uwezo. Uwezo gani? Bimaarifati, kwa kutambua, tafasili dhalika, kwa upana wa jambo hilo. Jambo gani? La kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala na itikadi sahihi. Itikadi imeitwa itikadi kwa nini? Kwa sababu unachokiitakidi manake hukioni. Sawa? Kwa vile hukioni ndo unaitakidi. Kwa mujibu wa hali fulani naitakidi Mungu ni mmoja. Kwa mujibu wa hali fulani naitakidi mitume walikuwepo. Tumeelewana vizuri? Kwa mujibu unaitakidi kitu ukioni. Sasa akili yako peke yako haiwezi kudiriki Mungu yuko vipi, Mungu yuko wapi. Akili yako tu hivyo hivyo ilivyo, lazima uje msaada. Msaada huo yatanazzalu al-amru bainahunna, mlizielewa zile aya zilizosoma hapo nyuma. Inateremka amri ya Allah kutoka juu. Amri inayoteremka ndio ije iwezeshe akili ya mwanadamu kwenye haya mambo ya akida, sio akili yenyewe. Antastaqilla, kitendo hichi antastaqilla al-uqul, istiqal manake ni infiradu bitadbirin, kupwekeka kitu kufanya jambo yenyewe. Anasema wanazuoni, walima kana, na kwa vile imekuwa ghairu mumkinin liluquli, haiwezekani kwa akili antastaqilla, ziweze ziwe na uwezo zenyewe, bimaarifati, uwezo wa kutambua, tafasili dhalika, kwa upana jambo hilo, akili haziwezi zenyewe. Kwa hiyo ba'atha Allahu rusulahu, kwa vile akili ya mwanadamu haiwezi, ndipo Mwenyezi Mungu akaona afanye hichi. Ba'atha Allahu, akatuma Allah subhanahu wa ta'ala, rusulahu, mitume wake, wa anzala kutubahu, na mitume nao wasije na maneno matupu. Wa anzala kutubahu, akateremsha vitabu vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo la kuwatuma mitume 100,000 na lengo la kuteremsha vitabu, vitabu viwe na maneno mingi, vitabu viwe vimekusanya mambo mengi ya akida. Lengo hilo ni moja tu ya ibadallah, li idahihi wa bayanihi wa tafsilihi linnasi. Lengo liidahihi ni kwa ajili ya kuweka wazi itikadi. Liidahihi ni kwa ajili ya kuweka wazi tauhid, wa bayanihi, na kuibainisha. Mitume waje na wasije na maneno, waje na vitabu, waje waibainishe tauhid, wa tafsilihi, na waichambue, linnas, kwa watu wote, hatta yuqimu, mpaka wasimamishe hao watu wanaochambuliwa itikadi sahihi, hao watu wanaochambuliwa nini tauhid, nani Mwenyezi Mungu, vipi aabudiwe, hao watu watakaochambuliwa na mitume na vitabu kutia msaada watu hao, hatta yuqimu, mpaka wasimamishe au wasimame watu hao, biibadati llahi, kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu, ala ilmin, juu ya elimu, wa basiratin, na uoni wa wazi. Tumeletewa Qur'an na tumetumiwa mitume na tukaletewa na vitabu. Lengo watu wote wasimame Lengo letu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, tusije tukalisahau lile tuliloumbiwa. Tumeelewana vizuri? Sasa ile ibada ile, kwa vile haiwezekani akili yako wewe mwenyewe umeteremshwa hapo, umeambiwa haya mwabudu Mungu, akili yako vipi itaamua mwabudu Mungu sawa sawa mwenyewe? Kama usingeambiwa simama, soma alhamdu, rukuu, sema hichi, sujudu, sema hichi, akili yako ingeweza kuvumbua vile wewe? Jibril katoka kaja kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ntizame mimi ninaposwali. Mtume kamtizama, alipomaliza Jibril akamwambia, na wewe swali Muhammad nikuone hapo. Akamwambia, alipoona aliposwali ndivyo, akamtilia tika, Muhammad, hivi ndivyo ninavyoswalia. Mtume akageuka nyuma akamwambia watu, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoona mimi nimefundisha hivi na mwalimu wangu Jibril. Kwa hivyo akili ya mwanadamu peke yake, huyu mtume huyu asingelijua namna gani ya kumwabudu Mwenyezi Mungu mtukufu. Yeye kashushiwa wahi, yatanazzalu al-amru bainahun, amri inateremka ya Allah subhanahu wa ta'ala, hatta yuqimu biibadati llahi, mpaka wasimame kwa kumwabudu Allah, ala ilmin, juu ya ilmu ya wazi. Usije ukamwabudu Allah kwa kubahatisha. Hala hala, huu ni wasia. Kama hujui, bora kaa darasani usome, piga goti sote hivyo hivyo mpaka ujue, lakini usije ukabahatisha katika masala ya ibada. Ala ilmin, juu ya elimu, wa basiratin, na uoni wa wazi, wa asasin wadhihatin, wa ususin wadhihatin, na misingi iliyokuwa wazi, wa daaimin qawimatin, na nguzo zilizosimama madhubuti. Wa daaim qawimatin, na nguzo zilizosimama madhubuti. Usije ukamwamini Mwenyezi Mungu ukawa na mashaka. Leo hii wakiitwa watu wa bid'a katika yale mambo ya bid'a, sisi tuna wasiwasi. Tunachokifanya kwanza tunatanguliza aya na hadithi, wasiwasi wetu uko wapi? Ha? Lakini kuna wenzetu kwanza hulifanya jambo, wakishakukabaswa hivi, mumelitoa wapi hili? Ndio huanza kupapatika sasa. Hey, tutafute hadithi gani hapa na aya gani? Kwa huenda mfamaji heshi kutapatapa, hutapatapa, hutapatapa, baadaye huja kukamata kutibovu. Maskini we, mtu anayezama hata akija kuona kitu cha kumwangamiza katika bahari, hicho hicho atakitaka akikamate maskini. Basi huja akakamata, kul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Waongo, sio kweli. Mtume akasema tumswalie, inna Allaha malaikatahu, sio kweli. Maskini wanashika tu, hawajui wanashika wapi, kwa sababu misingi yao hii kujengwa kwenye daaimin qawima, ha? Nguzo zilizosimama madhubuti. Ukihama Qur'an, ukihama Sunna, utasafa sana, utateseka sana ndugu yangu, ukitumia akili yako ambayo haijaongozwa na mwenendo wa mitume na Qur'an na vitabu vilivyoteremshwa. Tunaelewana vizuri? Tayib. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala alipoona akili zetu haziwezi zenyewe kutambua uwazi wa tauhid, akatuma mitume Allah subhanahu wa ta'ala na akateremsha vitabu Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo ni kuweka wazi hiyo tauhid na kuibainisha hiyo tauhid na kuichambua tauhidi hiyo kwa watu wote, ili wasimame kwa kumwabudu Allah juu ya ilmu na uoni wa wazi na misingi iliyokuwa wazi na nguzo zilizosimama madhubuti. Hali hiyo ilikwenda vipi? Fatatabaa rusulullah, wakafuatana mitume wa Allah. Akimaliza huyu anakuja huyu, na wengine walikuwa wanaishi katika zama moja. Mtume huyu yupo hapa Hawaii, wengine yuko huko daraja bovu, mwingine yuko hivyo. Ilikuwa hivyo. Kuna baadhi ya wakati Nabii Lut na Nabii Ibrahim katika wakati mmoja, si ndio? Na wengine katika mitume, na wengine katika mitume. Nabii Yusuf na Nabii Yakub walikuwa ni mitume katika uhai mmoja, si ndio? Mtu na babake. Nabii Musa, Nabii Harun, naikumbuka hiyo mifano, sio? Wapo. Fatatabaa rusulullah, wakafuatana mitume wa Allah ala tablighihi, juu ya kuifikisha hiyo tauhid. Ala tablighihi, juu ya kuifikisha tauhid. Wakafuatana, wakaja mitume na mitume. Watawalau fi bayanihi, na wakatawalia jambo la kubainisha tauhid. Yaani kutawala mtu ni kumiliki kitu, au sio? Kwa hiyo mitume wao ndo walimiliki fi bayanihi, kuibainisha hiyo tauhid. Kama qala subhanahu, kama alivyosema Allah mtukufu, wa in min ummatin, na hakuna umma wowote ule. Wa in min ummatin, na hakuna umma wowote ule, illa, isipokuwa umma huo, khala fiha nadhirun, amepita katika umma huo muonyaji. Sawa eh?
Nyumati zote zilizopita hizo hakuna umma hata mmoja ambaye Allah hakumpeleka nani? Mtume. Ndio maana akasema wama kunna muadhibin hatta nab'atha rasula. Waqala subhanahu, hii ni aya yenye kuonyesha nini? Mitume walifuatana kila umma, kila umma. Waqala subhanahu, na akasema Allah mtukufu, thumma arsalna rusulana tatra, kisha tukatuma mitume wetu tatran, kwa kufuatana. Katika Suratul Mu'minun wanafasiri wanawazuoni hapa katika maelezo wanasema ai, yani yatba'u ba'dhuhum ba'dha, wanafuatia baadhi yao kuwafuatia wengine. Anakuja huyu, anaondoka huyu, anakuja huyu, anaondoka huyu, anakuja huyu, anaondoka huyu. Ndio maana ya tatra. Arsalna rusulana, tuliwatuma mitume wetu tatra, kwa kufuatana. Allah hakutaka kipite kitambo kirefu katika ardhi kuwe hakuna mtume. Na hapo hapo ambapo Allah subhanahu wa ta'ala aliachia mwenye kidogo baada ya kumalizika mtume fulani, akiachia mwana kidogo, zamani mambo yalivyokuwa baada ya kuondoka Nabiyullahi Isa, au sio? Kitambo kilichopita mpaka kuja Nabiyullahi Muhammad, itikadi imebadilika kiasi gani? Ha? Itikadi imebadilika kiasi gani? Huo huo muda mdogo huo baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muda mchache tu masahaba wapo. Kwa vile watu wakiacha kazi ya da'wa ya kufikisha tauhidi, semeni mambo yanabadilika. Said Sabiq anasema katika tamhidi yake ya Fiqh Sunna, na Allah subhanahu wa ta'ala haiwachi ardhi ikakaa tupu, min qaimin lillahi bihujjatin, kupatikana mwenye kusimamia mambo ya Allah kwa hujja za wazi. Allah haiwachi ardhi hivyo, atawatoa tu katika vitongoji, vigogo vitasimamia dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yatba'u ba'dhuhum ba'dha, mitume wakawa wanafuatia baadhi yao kwa wengine, ila mpaka ilipofikia an khatamahum, alipowamalizia mitume hao, bisayidihim, kwa yule bwana wao, yani bwana wao aliyekuja ndo akafanya khitma, au sio? Akamaliza pale kwa kufunga kwamba hakuna hata mtume. Kuna kipumbavu kimoja hivi sasa kinaitwa Hamza Isa, mimi nakiita kipumbavu tu, na mnionee hivyo hivyo, msihisi kwamba nimetukana, nakiita hivyo hivyo kipumbavu. Kwa nini nakiita kipumbavu? Maana kila anakuja kujiita mtume katika zama zetu huja na mambo yenyewe kuingia akilini. Eti yeye anajiita Nabii Ilyas, yule Ilyas yule mkuta kwenye Qur'ani yule. Jamani, si hata walevi watamtia mikwaju huyo, lakini kitu ambacho kiingia akilini kabisa. Sasa kuchukua muda kupoteza muda wangu kwa huyu mtu, kwa sababu kaanza mbali. Nakwambieni tena, mkiacha kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam tutapotea ndugu zangu. Huyu ni mtu anayefanya da'wa ya akhiru zaman, zama za mwisho, akaanza kumpendelea Yesu. Si nilizungumza hapa kwenye mimbari siku moja hapa mkaniona mkali mimi. Nilizungumza Ijumaa hapa nikasema mtu huyu anafanya da'wa makanisani. Lakini ndugu zangu, sisi tunaangalia mbali, tulijua mwisho wake utakuja kufika hivi. Sasa ni mtume, na wallahi kapata masahaba. Nilikwambieni mimi, akitokezea mtu hivi sasa akasema pale ni mchana, pale na jua kali, atapata watu wa kumwamini, na watu watasema hii jua linaunguza hivyo. Tena kwa itikadi sasa. Mmoja alikuwa anashindana na mwenzake, ilikuwa ni mchana, jua kali, saa 8, anashindana na mwenzake, mmoja anasema usiku, mmoja huu mchana, wote ni machizi eh? Maana wewe huwezi mtu sasa hivi akaja akakwambia mchana ukashindana naye, sio na njaa tu, msaidie, mpe mkate kwenye supu. Kwa ukishindana naye sasa hivi usiku, wewe mwenyewe vile vile unaonyesha kidogo na matatizo. Wakashindana. Baada ya kushindana wakaona hapa suluhisho, tumtafute mtu tumuulize. Wakachukuana mguu mosi mguu pili, wakaenda kumuuliza mwenzao, bwana, sisi tunashindana hapa, hapa ni usiku au mchana sasa hivi? Kumbe aliyefuatwa alikuwa ni juha zaidi, maskini sijui ilikuwa ni njaa kubwa. Yeye akawaambia, mimi ndugu yangu mmekosea. Tumekosea? Wakatazamana hivi, tumekosea vipi kuja kuuliza? Sasa mimi mwenzenu sijui usiku wala mchana, bora nyie mnajua angalau usiku, mna idea ya kujua usiku ni upi na mchana upi. Mimi sijui usiku wala mchana, tafuteni mwingine. Inawezekana huyu kawajibu jibu hili kwa ujinga. Wapumbavu ni mnakuja kuniuliza usiku na mchana sasa hivi? Ambeni ndani kwa sijui usiku wala mchana hapa, tafuteni unajua usiku na mchana. Inawezekana hivyo pia. Kwa hivyo kuna hichi ki Hamza Isa kinajiita kimtume sasa hivi. Kaanza mbali na nikawashangaa mimi, wakakusanyika yule shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, wakakusanyika na watu wakamwita yule bwana akajifanya kujiliza siku za mwanzo, nimetubu siendi tena makanisani. Nikamtizama mimi nikasema hii mijitu ya bidaa hii haina mwisho mzuri, mwisho wake hata ndo yale yale.
Kaja akafumuka sasa, kishajiita mtume na ana masahaba wake, na masahaba wake wanasema tukifa leo museme radhiallahu anhu. Eti Bakari wewe tukuite radhiallahu anhu? Aha. Ha? Tuseme Machano radhiallahu anhu? Ha? La hawla wala quwwata illa billah. Ha? Hamisi radhiallahu anhu? Ha? Khatama ila an khatamahum, mpaka alipowamaliza mitume hao, bisayidihim, kwa bwana wao, wa afdalihim, na aliyekuwa bora wao, wa imamihim, na ndiye kiongozi wao, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu Muhammad. Fabalagha risalata, mtume wetu amefikisha ujumbe. Balagha risalata, ameufikisha ujumbe. Wa adda al-amanata, na ameitekeleza ile amana aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nasaha al-ummata, na akaunasihi umma wa Kiislamu sawa sawa. Wajahada fillah, na akapambana kwa ajili ya Allah, haqqa jihadihi, haki ya kupambana kwake, hatta haqqa jihadihi, haki ya kupambana kwake. Wadaa ila Allahi, na akalingania kuelekea kwa Allah, sirran wa jahara, aliyakuwa katika hali za siri na katika hali za dhahiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi hiyo ili tu ujumbe ufike. Na alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hija ya mwisho, hijjatul wadaa, aliwauliza masahaba, hal ballaghtu, je, mwashuhudia kwamba nimefikisha nilichotumwa nikuleteeni? Masahaba ndo akasema haya, nashhadu annaka ballaghta risalata wa addaita al-amanata wa nasahta al-ummata wa mahadta adh-dhulmata wa kashafta al-ghummata wa jahadta fillahi haqqa jihadihi. Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo masahaba wakaambia tunashuhudia ya kwamba umefikisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Allahumma fashhad, e Mola wangu shuhudia kwamba hawa wanasema nimefanyaje, nimefikisha. Sasa mtatuambia hivyo vipya vipya mnavyovileta hivyo mmevitoa wapi ikiwa mtume kafikisha na katika mafikisho yake havimo? Tayib, waqama, na akasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam bi'abai risalati, kwa kuubeba ujumbe, bi'abai risala, kwa kuubeba ujumbe wa Allah, akmala qiyamin, kisimamo kilichokamilika. Alisimama kisimamo kilichokamilika, akmala qiyamin, madhubuti Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa udhiya fillah, na akaudhiwa katika njia ya Allah, ashadda aladha, maudhi yaliyokuwa makubwa sana, mpaka alivumilia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Alivumilia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka iko siku alikuja akasema, jamani, huu ndio ujirani ambao nyinyi Makureish mwapiga kelele kuulinda ujirani huu, mwanimwagia matumbo ngamia kadhaa, mwaje mwanimwagia matumbo uchafu, ndio ujirani huu kweli? Mmeweka miba, mimi naondosha, mfanya hivi, mimi na nini, leo mwarusha, siku ya pili arushiwa ndani. Jamani, ndio ujirani huu? Maana ufika stage tena mtu mpaka useme magharibi hapa nilisoma aya ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina adhau Musa fabarra'ahu Allahu mimma qala, msiwe kama wale waliomuudhi Musa. Musa alifika stage akasema katika sura Safi kama sikosei, lima tuudhunani, kwa nini mwaniudhi? Waqad ta'lamuna anni rasulullah ilaykum, na mimi mwajua ni mtume wa Allah. Ndio maana wakaitwa ulul azmi min rasul. Tutafika mbele tutawakuta nani ulul azmi min rasul. Tayib, wa udhiya fillahi ashadda al-adha, akaudhiwa kwa ajili ya Allah maudhi makubwa sana. Fasabara, akasubiri Mtume sallallahu alayhi wasallama, kama sabara, kama walivyosubiri ulul azmi min ar-rusul, wale wanaoitwa ulul azmi. Ulul azmi maana yake kwa Kiswahili wale waliokuwa na azma kubwa ya kufikisha ujumbe wa Allah. Tumeelewana vizuri eh? Wanatofautiana kila mitume na daraja zao. Kuna wengine wana azma kubwa na wakapata mabalaa makubwa. Ni nani hao? Tutakuta mbele huko. Ulul azmi, wale wenye azma kubwa, min ar-rusul, katika mitume. Walam yazal, wala hakuacha, da'iya ila Allahi, kulingania kuelekea kwa Allah, hadiyan ila siratihi, akiwa ni mwenye kuongoza kuelekea kwenye njia yake almustaqim iliyonyooka. Lam yazal, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha hivyo, hatta adhhara Allahu bihi ad-dina, mpaka akaidhihirisha Allah kwa kupitia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam dini. Masahaba walikuwa wakimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zile hadithi tunazoziona katika Riyadhus Salihin. Wakienda mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia Rasulullah, tazama migongo yetu hivi, washaekewa vyuma vya moto kwenye migongo hivi, au sio?
Unamwambia Rasulullah, ala tastansiru lana, hutuombei nusra kwa Allah, tunafanya hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atalitimiza jambo hili, isipokuwa nyinyi mnafanya haraka, bado wakati wake. Hatta adhhara Allahu, mpaka akadhihirisha Mwenyezi Mungu bihi, kwa kupitia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-dina, dini hii, wa atamma bihi, na akatimiza kwa kupitia mtume huyu an-ni'ma, neema zote. Wa dakhala an-nasu, na wakaingia watu wote au watu wengi, bisababi da'watihi, kwa sababu ya ulinganiaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi dini llahi, katika dini ya Mwenyezi Mungu, afwajan, makundi kwa makundi. Wakaingia watu katika dini ya Allah makundi kwa makundi kwa sababu ya da'wa ya Mtume. Walam yamut, wala hakufa sallallahu alaihi wasallam, hatta akmala Allahu, mpaka alikamilisha Mwenyezi Mungu bihi, kwa kupitia yeye, ad-dina, dini hii, wa atamma bihi ni'ma, na akatimiza kwa kupitia Mtume neema. Wa anzala fi dhalik subhanahu wa ta'ala, na akateremsha Allah katika jambo hilo la kwamba mtume kakamilisha dini, yani alifanya juhudi ya kukamilika dini hii, akateremsha aya subhanahu, Allah aliyetakasika, qaulahu, aliteremsha neno lake lilosema, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema yangu, neema zangu, wa raditu lakum, na nimeridhia kwenu nyinyi, alislama dina, Uislamu ndio uwe dini yenu. Dini imekamilika toka siku hiyo iliposhuka aya hii, hakuna kitakachovuka, hakuna kitakachotoka. Mayahudi walimfata Saidina Umar radhiallahu anhu katika utawala wake, wakawambia, mumepata bahati sana nyinyi, kwenye Qur'ani, kwenye kitabu chenu kuna kufuli. Kufuli imefungwa kwamba dini imefanyaje? Imekamilika. Hakuna atakayethubutu kufanya chochote cha kubadilisha. Sisi kwenye vitabu vyetu ilikuwaje huko? Watu wamebadilisha walivyovitaka, wasivyovitaka wamevitoa, walivyovitaka wameviacha, wa hakadha wa hakadha. Tayib. Insha Allah naktafi bihadha alqadr.